Mimi ngoja nirudi kidogo niwasemee ndugu zangu. Kwanza nawaonya. Mashabiki wa Simba na wa Yanga. Sisi hapa watu tunajiita si fans, sio tunajiita nani sisi. Tuwe na tahadhari moja. Mwache mtu aongee anapoona tatizo. Mwache mtu afanye nini? Aongee anapoona nini? Tatizo. Kwa nini mnataka mumzuie mtu, mumlimit asije akaongea? Kwa nini mnamlimit mtu? Kizinga kaona, narudia tena. Kizinga kaiona kuna shida ndani ya Yanga, mwache azungumze.
Ndani ya mashabiki.
Kizinga kaangalia kundi lao, sio Kizinga peke yake, waache watu wazungumze. Kama kuna madudu yanaendelea katika grupu, waache watu waongee, msiwazuie. Mnapokuja kuwalimiti watu wasiongee, mnatutafsiri vipi? Halafu kumbukeni nyinyi mnaolimiti watu wasiongee ni wa viongozi ndani ya grupu la Tanzania Influencer. Mnajenga picha gani kwa wanachama? Je, hamtaki watu waongee kwa wanapoona tatizo?
Kwani
Listen to me. Listen to me. Mtu kaona tatizo kwa sababu unapongelea Tanzania Influencer, unapongelea Yanga Influencer, unapongelea Simba Influencer. Simba na Yanga ndio limetengeneza nguvu ndani ya ile group, na ndio maana viongozi wa ili group la Tanzania Influencer wametoka Simba na Yanga. Ili group liende vizuri kwa muungano, linapotokea tatizo liache lizungumzwe. Kama kuna mtu kapiga hela, mwache mtu aongee. Solution yule mtu kama kuna chochote kakifanya, haja aombe radhi yaishe, sio kuanza kutupiana maneno, wacha watu waongee. Kumbukeni kuna kitu kinaitwa mchezo wa hela, ogopa. Kila mtu ana target yake. Mmelianzisha grupu Influencer, kumbuka mpaka mmemhamasisha mtu aingie kwenye grupu, mmemtamanisha nini? Fedha. Umemtamanisha kwamba kuna nini? Kuna mambo makubwa anafanya nini anakuja. Kwa hiyo mtu akiona mambo anaenda tofauti, muache mtu azungumze. Mimi sishangai Kizinga anachozungumza. Mimi binafsi sishangai. Na wala siwezi kumnyoshia kidole. Japo anihusu, japo ya kwao ndani ya Yanga. Lakini ukiachekea kule ndo atakuja kuingia huko katika grupu letu la Tanzania nini? Influencer, ambayo kitu hatukitaki. Tunayaona hata baadhi ya mambo yashaanza kwenye grupu. Kwa hiyo tukizidi kuchekea, tukiteteana huku kwa Yanga, kwa hiyo unakaribisha ule ujinga kule uje wapi kwenye grupu? Je, sifa ya Yanga ukiongea ukweli unaonekana mbaya. Mnataka ndani ya grupu la Tanzania Influencer pia kuongea ukweli unaonekane mbaya? Wataka utetee maovu. Leo hii tokee kiongozi kala ndani Tanzania Globe, Tanzania Influencer, watu wanyamaze. Ndio mnachotaka. Unataka kiongozi akipiga watu wanyamaze. Mnatishia watu eti oh, msiongee, tukimsikia mtu kaongea mnakosea. Kumbukeni sisi tunafanana vimo, tunafanana umri.